Nimeona magazeti ya leo yameandika kuhusu jukwaa la wahariri kumvaa Waziri Silaa kukata matukio. Sasa wanamvaa vipi Mheshimiwa Silaa kukata matukio? Je, walimpigia mwenyewe simu wakamuuliza, bwana, umekata matukio haya?
Wahariri hao.
Wahariri hao mmempigia simu?
Balile amelalamika.
Na nyie mnajua bunge linaendelea sasa hivi Dodoma, na wiki iliyopita tumemsikia spika anasema mawaziri wasikwepe ratiba ya vipindi vya bunge, wasitoe visingizio.
Spika alikuwa mkali na wala wasiingize ratiba juu ya ratiba zao.
Balile amelia.
Sana. Kaka yetu Balile
Kalia sana. Wahariri wame
Balile anajua kwamba spika wiki iliyopita amewataka mawaziri wawepo bungeni.
ni kweli.
anajua.
Najua Yesu ndo kaandika na wenzake wanajua
Sema wameona
Maanake wakati mwingine wajue kwamba bwana huyu kijana wetu Jerry Silaa ni mwepesi. Jerry hana makuu makuu.
ni kweli.
sasa wamemkosa kosa kwenye matukio mengi.
Lakini
Yaani ukimkosa Jerry labda na majukumu mengine kapangiwa, lakini Jerry hata iwe usiku wa manane.
ndio. Ndio.
Hata ni wawakilishi waliokuwa wanaambiwa waende ndio walikuwa wasemi kwamba ana majukumu mengine, ama hata wawakilishi na wenyewe walikuwa kula kona.
Nyaranyuti.
Maanake ujue wamemweka kwenye kona waziri.
Kwa sababu ukimsikiza kaka yetu Balile, japo inawezekana kiungwana ingekuwa kwa pembeni pembeni ingependeza zaidi kuliko kwa pale kwa hadharani mawazo, lakini kwa sababu pale kidogo inaita kama taharuki hivi kwamba waziri mwenye sekta hii husika, na wale ndio wakubwa zetu wale kwenye hii tasnia wandewa kabisa.
Ndio.
Sasa ingekuwa kama pembeni hivi, kwa sababu mimi naamini kaka yetu Balile atakuwa na namba tu ya Jerry.
Ni kweli. Angemtafuta kwanza.
Kwa faragha. Sasa kwa sababu sehemu kama mmoja tena Balile anaweza kuwa mkubwa kwa Jerry.
Waejenge.
Ndugu wangu vipi, mbona tumekualika mara mbili mara tatu ili apate undani. Lakini sio mbaya kama njia ile pia imekuwa sahihi. Lakini najaribu kuwaza kwamba katika matukio haya hakuna hata wawakilishi waliowahi kutumwa, na wawakilishi walikuwa waelezi kwamba mheshimiwa waziri yuko wapi.
Jana alimtuma naibu katibu mkuu Nicholas Mkapa. Ndio alikwenda pale.
Alieleza mheshimiwa waziri
Unajua waziri ni taasisi. Leo lazima ujue. Kama vile rais na mgeni rasmi atakuwa mheshimiwa rais. Kwa hiyo anapomtuma mwakilishi haimaanishi kuna mapungufu yote. Umeelewa? Yeye ni taasisi. Kwa hiyo mwakilishi sometimes anatosha.
Ndio.
Anatosha kuwakilisha kile ambacho kinatakiwa kuwakilishwa. Na kama kuna chochote kitapelekwa na kama kuna chochote kitaletwa. Either way, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo nadhani hiyo nacho ni cha msingi sana. Isipokuwa ni kama ulivyosema wewe. Inawezekana zaidi ya mara mbili au mara tatu wameshindwa kukutana na waziri. Si busara ya kawaida ya kutuma tu. Kwa bado waziri ni mtu mkubwa.
Ndio.
Lazima utafute njia nyingine nzuri ya kujua nini kinaendelea.
Ya kuwasiliana naye. Ndio.
Jana pale kampasua sana ujue.
Kwa mimi unajua
Sana ile.
kila mtu anaona usahihi wa njia ambayo anaitumia. Kwa mimi inawezekana ikawa ni sahihi kwao kwa sababu wale wandewa wana uzoefu kabisa. Lakini ando sisi binadamu, huenda mimi na kijimaradhi changu sitaki kukiweka hadharani, kinanisumbua na kama miezi 6 hivi. Kwa hiyo ukinipigia kwa faragha, bwana, sukari sasa hivi imepanda na kama miezi 6 hivi sitokei sana hadharani, na ndio nimerudi kutoka India.
Ndio.
Kwa hiyo bwana, ndio maana unaona natumia wakishi. Mtu anaweza kana maradhi yake ujue. Bwana, kongosho inanisumbua.
Ni kweli.
Bandama, sasa sio kila kitu cha kuweka public bwana.
Ni kweli. Ni kweli.
Nawaza kwa sauti.
All in all, kimsingi nadhani iko sababu ya makusudi kabisa ya kutafuta yani kwamba ili jambo lisiende mbali zaidi ya hapo.
Kimsingi au kibusara unamtafuta mtu kwanza kabla hujamsema mtu vile, unamtafuta bwana, vipi bwana,
Ndio. Msikie.
Kauli yake na yeye.
Na yeye anasemaje?
Na yeye anasemaje?
Sina mama wanaweza kuwa na magonjwa yao.
Usikie na yeye. Ndio uungwana.
Anaweza kawa naumwa.
Na yeye aseme. Alafu ndio utajua huyu hana nia huyu.
Na yeye aseme.
Bwana nina ngiri ndio nimefanya upasuaji.
Ndio kuamua kupasuka ama kutokupasuka.
Ndio sema huyu.
Usiende hadharani ukamtaja tu.
Mtu anaweza kawa akafanya operation ya ngiri.
Huyu bwana haji shughuli zetu.
Ngiri maji yuko ndani. Anguza kidonda. Na ngiri haitaki ekaeka, ushafanyia upasuaji unajianika hivi kama samaki kwenye chanja kwa muda.